MCL Digital.
Na sasa hivi kwa sababu tumeanzia hapa, lakini kuna mikoa pia swimming imeanza, na plani yetu ni kwamba ni mikoa yote tujaribu kuifikia ambayo ina mabwawa, ambayo ina maeneo ya maji, kwa sababu Tanzania tumezungukwa na maji. Kwa hiyo kama chama cha kuogelea sasa hivi tumeanza kwa Dar es Salaam, ambapo tutachagua shule ambazo tutafundisha kama phase ya kwanza, tuangalie itakapokuwa, alafu baadaye tutaitanua yote Tanzania, kwa sababu ni Swim for All na tunataka Tanzania nzima.
Kwa kifupi kuhusiana na hii FINA, ukaeleza kwa yule ambaye hafahamu FINA ni nini.
Okay, FINA ni chama cha dunia cha mchezo wa kuogelea, na kila mwaka FINA huwa inaadhimisha World Aquatic Day ambayo inaitwa kwa jina la FINA World Aquatic Day, na kila nchi inachagua kuifanya siku yake. Kwa hiyo Tanzania tuliona tuchague leo tarehe 12 ambapo tutawapata wanafunzi kwa sababu mashule bado yako on, na ili tuweze kuadhimisha hiyo siku, lakini pia tulikuwa tuna target jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafikia watoto walio wengi zaidi. Kama mnavyoona tuna watoto wengi.
Na uendeshaji wa siku hii ni kwamba mnafanya kwa mfumo wa mashindano, kwamba wale ambao watakuwa wamefanya vile ambavyo, maana naona kuna makocha wamejaribu kufuata wale ambao walimu wanawaelekeza, wataendelea hatua inayofuata, ama kila siku mtakuwa tu mnaendelea mnarudia hapa hapa?
Ndio. Well, mafunzo haya ya kwanza leo yalianza kwa theory ambapo walifundishwa swimming, jinsi ya kuishi salama katika maji. Walianza kufundishwa toka jana katika shule zao, alafu leo ni siku ambayo tuliadhimisha, tulienda kuwafundisha watoto wengi hawa ni wale ambao wamemaliza darasa la 7, ambapo tuliweza kuongea na wale walio organize, ambapo tukaifanya. Lakini wanachokifanya macoaches hawa mnavyoona ni kwamba wanawafundisha yale ambayo waliwafundisha jana, sasa wameamua kuyarudisha leo kwenye vitendo. Hawajawahi wa watoto kuingia kwenye maji kufundishwa swimming. Kwa hiyo leo ni wanakuwa na introduction ya swimming ili tuweze kukutana na wazazi wa watoto wote hao mnaowaona nyuma, ili mafunzo yetu rasmi yaanze, ambapo tutakuwa tunawafundisha mara 4 kwa wiki. Watakuwa wanakuja kwa awamu. Kwa hiyo magrupu mawili yatakuwa yanaogelea mara 2 kwa wiki. Kwa hiyo siku
Kweli nimejifunza usalama kwenye maji, kama watu wanahitaji usalama, labda meli imezama, kumetokea ajali ya maji, kama una ujuzi wa kuogelea mtu anaweza akaja akaenda kukusaidia.
Na baada ya hayo mafunzo, unahisi unaweza utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watavuka hatua hii na kwenda hatua za mbele?
Ndio,
Nini siri ya mafanikio yako ya kuamini kwamba utasonga mbele?
kwa sababu mimi ninajiamini na najua kabisa nikisoma kwa bidii nikafaulu naweza nikaenda huko, nikaenda juu zaidi.
Kwa jina naitwa Alifaki Sheame, nasoma Diamond Primary School form 1.
Mlikuwa mnaogopa maji? Kuingia leo? Makofi makubwa sana kwenu.
Kuja hapa kujifunza kuogelea, sababu kunatokea matatizo mbalimbali kama meli zinazama.
Kwa mlikuwa hamjawahi kuogelea? Mmewahi, lakini mlikuwa mnaogopa.
Nataka niwe mojawapo wa mjuaji wa kuogelea.
Sasa hivi good job.
Tumeona umelenga zaidi katika swala la meli zikizama, lakini hufikiri kuja kuwa mwogeleaji wa kimashindano hapo baadaye?
Sasa
Nafikiri
Utafika kwa namna gani kufikia malengo yako hayo?
coaches,
kama mimi naomba watu wasikate tamaa kama hivi kushindwa.
tunaweza tuka break japo dakika 5 tu.
Mwalimu wa kuogelea na ni kocha wa taifa.
Mshawahi kusikia kuna watoto ambao wanashindana kuogelea?
Sasa programu leo tuko tunaifanya leo ni siku ya FINA ya kimataifa kuhusu masuala ya maji.
Mshawahi kuwasikia? Mnamjua nani na nani? Tajieni wawili tu, atakayenitajia swimmers wawili nampa zawadi.
Kwa programu tumefanya leo ilikuwa nafanya assessment.
Tumegundua ni watoto wengi hawajui kuogelea, hawana idea ya maji, na watoto wengine wanajua kufloat kidogo. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunataka kuwafundisha watoto wetu ni usalama wa maji. Usalama wa maji, wajue kujiokoa, wajue kusurvive. Na ndani kwenye programu hiyo hiyo tunaweza kupata watoto ambao wanaweza kuwa waogeleaji wazuri, na tumeona watoto wengine wana vipaji lakini wamekosa nafasi, wapi wakajifunze na nani akawafundishe. Kwa ni wito tu kwamba wazazi tunaombeni sehemu zote ambao wanafundisha kuogelea mwapeleke watoto wakajifunza kuogelea.
Twende. Head down, endelea tumbo. 1, 2, 3, 5. Mama, fungua macho. Twende. 1, 2, 3, 4, 5. Safi. Angalia tu mikono nyuma, mikono nyuma. Angalia tumbo lako, angalia tumbo. Angalia tumbo, twende. Lala, lala. 1, 2, 3, 5, twende.
Haya, namalizia.
Moja, mbili, legeza mwili. Tia.
Subscribe MCL Digital.